Sikia maombi yetu, utubariki kupitia kwa neno lako, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tuketi chini tafadhali. Wakristo wa kanisa la St. Matthews Chepkapechak, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sala Yesu. Bwana asifiwe. Kwa hii dunia kila binadamu anakuanga na changamoto. Changamoto ambaye sisi tuko naye, ama changamoto ni nini? Nyerl ama siden. Siden si Kiswahili, ni Kipokot, inamaanisha shida. Hii dunia wakati mwingi binadamu wako na shida, hata mhubiri akosingi shida saa zingine. Kuna siku Stanley anakumbuka nilikuja kuhubiri Chepkapechak, na unajua mimi kama padri sinanga gari, gari ni ya mama, mimi ni mtu wa kutembea kwa miguu. Sasa nikapanda pikipiki na nikaambia huyo mtu Chepkapechak na well, kufika tu hapo katikati, wacha mvua ianze kunyesha. Kufika hapo huyu mtu asimami, na sasa ndio mvua ikaongezeka, na mimi nikaona nyeri, yani siden, nikasema nishuke ama kombelelio, nishuke nitoroke ama nifanye nini? Lakini ilitakikana nihubiri hapa. Kufika hapo mvua sasa yote. Lakini shida ikikuja, wakati mwingi shida inaletwa na dhambi, na wakati mwingine ukiwa kwa shida unasahau, yaani unasahau baraka za Mungu. Mimi nikakumbuka ya kwamba niko na shida, nimenyeshewa, nitafanyaje? Lakini nikasahau ya kwamba nilipotoka siku hiyo nikasema kwa sababu naenda one way, tulikuwa tunaenda pahali panaitwa Kitalakapel, na kutokea Kitalakapel nilikuwa naenda Kitale. Nikaamua nibebe nguo niende nyumbani one way. Lakini kumbe Mungu kwa neema alijua nitanyeshewa. Sasa kwa mara ya kwanza nikatumia vicarage ya Chepkapechak. Uzuri Mungu amepanga, kuko na vicarage, kuko na pahali naweza badilisha, nikabadilisha. Na Stanley akashangaa, padri unafanyaje? Na nikahubiri. Hata shida ukipitia, kumbuka Mungu hawezi kukusahau. Wakati mwingine tunalalamika, lakini tunasahau, tunakosa kukumbuka. Nataka niongee leo kuhusu wakati shida ni mingi, inastahili ukumbuke neema na uzuri ya Mungu ni mingi. Wakati mwingi tunapitia changamoto nyumbani, kazini, kwa shamba, lakini tunasahau neema ya Mungu ni kubwa kushinda shida zetu. Leo Zaburi ambayo tulisomewa ni Zaburi ya 106. Hii Zaburi mtu aliyeanza kuimba sehemu yake ni Daudi, na aliimba wakati alipopeleka sanduku la agano, akapeleka Yerusalemu, aliimba. Baadaye wana wa Israeli waliimba walipokuwa kule Babeli, wakaona shida, wametolewa nchi yao, wamepelekwa katika nchi ya utumwa, wakaimba zaburi hii. Na kichwa cha mahubiri yangu siku ya leo, wakati mambo magumu ninapitia, shida nikipitia, sitasahau Mungu ni mkubwa na neema yake ni mingi kushinda shida zangu. Nataka niwaambie, siku moja kuna mama. Huyu mama alikuwa na shida kwake, alikuwa akisumbuliwa na bwana yake, alikuwa anamfukuza kila siku. Lakini kitu ambacho hakukumbuka ni ya kwamba hata kwa hiyo shida Mungu alikuwa na neema na uzuri. Siku moja bwana yake akasema, leo kila siku nimekukimbiza, lakini leo ninapanga. Huyu mama hata saa zingine akasahau uzuri wa Mungu, akaanza kukimbia mbio kabisa.
Alipokuwa akikimbia kuona huko mbele, akaona kuna shimo. Aliposongea karibu, akaona kweli iko shimo. Kuangalia iko chupa zimetupwa. Akaambia bwana yake, ingawa unanikimbiza kutoka nyuma, jua hapa mbele iko shimo na iko na machupa. Huyo mzee akasema, wewe wamama mnadanganyanga watu, hakuna shingo, hakuna shimo, na leo nikikupata ndakuangamiza kabisa. Lakini huyu mzee pombe ilikuwa kwa kichwa. Unajua ukishtuka pombe inaweza potea, ama upigwe kiboko ukiwa mlevi, pombe inakimbia. Aliposhtuka kidogo kuangalia mbali, akaona ni kama kweli ni shimo. Akatuliza mbio, akakimbia polepole na panga yake, akaangalia kweli inaonekana huyu mama hakusema uongo. Akateremka, akatembea mbele. Kufika hapo akaona kweli ni shimo, kuangalia. Na unajua mtu akiwa mlevi apate ajali, anarota haraka, anaenda haraka, damu inakimbia. Ukiwa mlevi na uanguke na pikipiki ni rahisi kwenda yumu. Kabla hujafikishwa hospitali, makutano za zingine umefika yumu. Wengi ni ulevi. Yeye akaangalia, na alikuwa amesikia mlevi akianguka na chupa imkate, huyu ataenda. Yeye akaona ningekufa leo. Akasema, mama, usikimbie tena. Kumbe Mungu wako ni Mungu wa kweli, na wewe umeniokoa kutokana na kifo, hautakimbia tena, utakuwa tukiendanga na wewe kanisa. Na kweli akabadilika. Na huyu Mungu, huyu mama akashuhudia akasema, ingawa shida yangu ilikuwa ni mkubwa, kiwo kambelelio ilikuwa kubwa, lakini kumbe Mungu alikuwa mkubwa kushinda shida yangu, na hata kupitia kwa shida yangu akaniokoa. Hata mume wangu amekuja kanisani. Mungu ni mkubwa kushinda shida na dhambi zetu. Hata ukisumbuka usisahau ya kwamba wo tororot inyewesho nyemokokai ana uwezo kushinda mambo yote ambayo tunapitia leo. Nataka kusema wakati uko na shida, nataka ukumbuke mambo matatu. Jambo la kwanza kutokea kwa hiyo Zaburi, kumbuka vile Mungu yuko. Wakati uko na shida, na kuomba ukumbuke vile Mungu yuko. Jambo la kwanza, kumbuka ya kwamba Mungu ni mwema. Kitambo wale walikuwa wakiimba kwaya, kitambo walikuwa wakiimba haleluya, Mungu yu mwema. Majenzi peke yake ndio hawaimbi Mungu yu mwema, yu mwema. Yaani wakati shida iko, mimi nakumbuka Mungu ni mwema. Hata kama mimi niko na shida, najua Mungu ni mwema. Hata kama ninasumbuka, najua Mungu ni mwema. Na Mungu akiwa mwema, kitu cha kwanza anapea jua kwa watu wote. Hata mvua anapatia watu wote. Hata watu wanaenda kwa Kapolok anawapea mvua. Hata watu ambao wanafanya dhambi anawapea mvua. Kwa sababu Mungu ni mwema. Mie tororot, Mungu ni mwema. Wanasema karam tororot, yeye ni mwema kwa kila mtu. Lakini wanadamu wakati wengine si wema, lakini Mungu ni mwema. Kwa hivyo nikisumbuka nakumbuka Mungu ni mwema. Kuko na mtu mmoja, binadamu saa zingine sisi si wema. Kuko na jamaa mwingine alikuja Kiminini nikiwa mchungaji, na hata akatoa ushuhuda mpaka akalia. Umeona mwanaume akilia? Akasema, unajua kwetu nilifukuzwa na hii watu wanaitwa wa Chepkosi. Chepkosi ni mimi na wachache hapa. Mimi nilifukuzwa na hao, wakanichomea nyumba, na jamaa akatoa machozi bwana, akalia bwana, kirinyoman. Watu wakasikia uchungu, wakasema nilitoka bila kitu, hata sijui watoto wangu wako wapi. Ndio sasa kutaja watoto wa mama wakalia, kumbe wanalia Putin. Wakachanga pesa ngapi? Wakachanga shilingi 3,000 wakampatia, wakasema hii ni kidogo, lakini enda ona watoto. Kumbe huyu jamaa ni mlevi. Jioni Akaenda kukunywa hiyo pombe, lakini kumbe pesa ya kanisa ni mbaya, akashikwa siku hiyo na akawekwa sela. Watu ni waongo, watu ni wabaya, watu wanaweza panga maovu, lakini hata mimi nikiwa na shida nakumbuka ya kwamba Mungu ni mwema. God is good. Mungu ni mwema hata kwangu na hata kwa sisi Chepkapechak, Mungu ni mwema. Niliwapatia ushuhuda wale walikuwa kule ushirika, na ushirika niliona ni Gen Z peke yake wengi, isipokuwa mama huyu, lakini wengi walikuwa Gen Z. Huko na mtu nilibeba yeye, na alinibeba na pikipiki, akaniambia iko kanisa ingine. Hiyo kanisa hawajawahi kujenga, hawajawahi maliza. Sasa nikamuuliza hiyo kanisa ni gani? Akaniambia hiyo kanisa ni ile ya huko juu inaitwa Chepkapechak, haijawahi kuisha. Hiyo kanisa iko tu hivyo. Sasa nikasema ingawa unatutakia mabaya, lakini Mungu ni mwema. Nikampatia ushuhuda, nikamwambia Chepkapechak hata saa hii wameweka wamefunika na blocks na hata madirisha na ofisi karibu ishe, hata mimi nitaenda kuweka hapo ofisi yangu. Akaniambia unasema ukweli? Nikamwambia ni ukweli. Watu ni wabaya, wengine wanatakia wewe mabaya, wengine wanakupangia mabaya, lakini nikiwa na shida nakumbuka ya kwamba Mungu ni mwema. Jambo la pili, Mungu ni wa rehema. Unajua ukiwa padri, wewe ni padri wa kila mtu. Ni Mkristo wangu mmoja alikuwa mganga. Nikiwa huko chini huko kwa Kaure huko chini, alikuwa anapiga cha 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 na ni Mkristo. Sasa nikienda pastor siwezi ruka yeye kwa sababu Mungu ni wa rehema. Lazima nipitie hii jamaa. Sasa shida nikapata Nyaril pia, kwa sababu kufika hapo nikapata Mkristo mwingine ameenda kuona huyu Kapolo. Sasa nikasema kidone, tutafanya nini? Kwa sababu mimi nahubiria huyu ya kwamba Mungu ni mwema, Mungu ni wa rehema, na ameenda kwa Kapolo na padri yako hapo. Lakini nikakumbuka Mungu ni wa rehema, hata anasamea hawa na kuwabadilisha. Niliendelea kumhubiria kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema. Hata sisi Waanglikana ukikuja hiyo kanisa tunasemanga rarueni mioyo yenu, wala sio mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye sio mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye ugairi mabaya. Ni kwa sababu Mungu wetu ni wa rehema, anasamehe watu dhambi. Mzee mmoja aliniambia, mchungaji, hii Waanglikana wako na shida. Kwa nini tunasema mtu mwovu kila siku? Na huyu mtu mwovu ni nani asikii? Kila siku anaambiwa mtu mwovu atakapo gairi. Wiki kesho tena anakumbushwa mtu mwovu atakapo gairi. Na huyu mtu ni nani asikii na abadiliki? Huyu mtu nitakana tumtafute, tumfukuze kwa kanisa. Nikamwambia utafukuzaje huyu mtu na ni mimi na wewe? Nani atabakia kwa kanisa? Kila siku ingawa nalemewa na dhambi, naimbanga dhambi iki lemea na tegemea
Tegemea.
Akuita sasa ni Mwokozi, ni Mwokozi. Amini sasa. Nataka niwaambie, mimi nikiwa na shida ninajua ya kwamba Mungu ni wa rehema. Yeye ni mzuri. Pili, yeye ni wa rehema. Ya tatu, penye uwezo ana nguvu. Kuna mtu aliimba uwezo tororo kobotengenjini. Uwezo wa Mungu na nguvu ya Mungu ni ya kushangaza. Yaani ni ya kushangaza. Chepokozo anasema kiukane, yani tunashangaa vile Mungu anafanya mambo. Anasema aliwaokoa wana wa Israeli kutoka kwa bahari ya Shamu. Walipokuwa akienda kule Misri, kule jangwani, akawapa mana. Mungu ni wa nguvu Na hata kwa maisha yako, historia yako, unajua kwamba huyu Mungu nikiwa na shida namwangalia kwa sababu yeye ako na nguvu. Na yeye ana nguvu na mamlaka na uwezo. Nataka kusema Mungu wetu ana nguvu. Kwa hivyo ukiwa na shida usisahau. Meutie, usisahau. Usisahau vile Mungu yuko. Ukitafuta mwanadamu anaweza kukudanganya. Lakini ukikumbuka Mungu ako na nguvu, hautawahi kubakia kwa shida. Utamgeukia Mungu na kumtegemea. Mungu wetu ni mwema. Mungu wetu anasamehe na Mungu wetu ako na nguvu. Ukiingia kanisa, haijalishi nini inakusumbua. Ukifika ndani kanisa St. Matthews Chepkapecha, wewe kumbuka Mungu ni mwema. Karaa mtororo. Jambo la pili, yeye ana kisa chako kisabu, tunasema kisa chako, ana huruma. Yeye ni mwingi wa rehema na anatusamehe dhambi zetu kila wakati. Kitu cha tatu, yeye ana nguvu. Kitu cha pili, kumbuka chenye Mungu ametutendea. Kumbuka chenye Mungu ametutendea. Kitu cha kwanza, Mungu aliwatendea wana wa Israeli, chenye yeye alifanya, aliwaokoa. Walikuwa na shida, lakini chenye Mungu anafanya tukiwa na shida, yeye anatuokoa. Walikuwa na shida mbele na nyuma. Umewahi kuwa na shida mbele na nyuma? Nyuma kulikuwa na majeshi ya Farao inawafukuza. Mbele kulikuwa na bahari ya Shamu. Pia walikuwa na shida katikati yao. Shida ambayo iko ndani yako ndio kubwa kushinda yenye iko mbele na nyuma. Walikuwa wamesahau uwezo wa Mungu. Walikuwa wamesahau uzuri wa Mungu. Na walikuwa wamesahau nguvu za Mungu. Wakaanza kulalamikia Musa. Wakasema afadhali. Unajua wakati mtu ako na shida anaanza kulalamika, wengine wanavunjika moyo, na wengine kama Yona wanatoroka. Na wakitoroka, wengine wanaingia kwa tamasa, wanaingia kwa pombe, wengine wanaingia kwa tapa nyogou, wengine wanakamata vitu mingi, na wengine wanaenda kwa waganga. Tunatafuta wokovu. Lakini naomba katika jina la Yesu Kristo, wakati umelemewa, angalia Mungu ni nani na chenye anatenda. Yeye chenye alitenda, aliwaokoa. Aliwaokoa kutokana na shida ya mbele, shida ya nyuma, shida iliyokuwa ndani yao. Na shida iliyokuwa ndani yao ni shida ya kukosa imani, shida ya kusumbuka. Kuna watu wengi wanasumbukanga, na ukisumbuka, hiyo ndio tikiti ya watu kupotea. Wakati unasumbuka, unavunjika moyo. Wakati unasumbuka, ni wakati wewe unalemewa. Ninaomba ya kwamba Mungu akusaidie ya kwamba wakati unalemewa, kumbuka Mungu ni chenye anatenda. Yeye chenye anatenda anatuokoa. Akaambia Musa, ingawa kuko na shida mbele, shida nyuma, na hii moyo hao watu naona wanavunjika moyo, kitu ambacho nakwambia, nyosha fimbo lako. Mungu anakutumia chenye uko naye kufungua njia na kuleta wokovu. Sisi tuna imani kwa Yesu Kristo. Kwenye msalaba wa Yesu Kristo akamwambia nyosha fimbo, bahari ikafunguka. Mungu akatengeneza njia pahali ambapo hakukuwa na njia, na wakatembea kwa nchi kavu. Nataka niwaambie, wakati unasumbuka, kumbuka chenye Mungu anatenda. Jambo la kwanza, anaokoa watu kutoka kwa dhambi. Shida tu ya Waanglikana, wakati mwingine tunaimbanga wimbo wamwendea,
Yesu kwa Musa.
na tena wanasimamanga kama post, wamwendea. Na wengine hawaendi, wengine wanarudi nyuma, wamwendea Yesu. Ninaomba ukiimba umwendee, mwendee Yesu ambaye anaokoa. Wakati umelemewa na shida, kumbuka Mungu anaokoa. Hiyo ni wakati wa nyuma, wakati ulimpokea Yesu Kristo. Kitu cha pili, wakati shida inakulemea, kumbuka Mungu anaweza kutana na mahitaji yao. Walipokuwa jangwani, Hakukuwa na chochote. Lakini Mungu akakutana na mahitaji yao, akawapea mana kutoka mbinguni. Baada ya kukula na kushiba, watu wakalalamika. Wakalalamika, wakasema hii chakula tu imetusinya. Watu wakandi wanapenda kusema imenisinya, ni wazee ama wamama? Eh? Ati nani wanasemanga wazee ama wamama? Eh? Mbona mnasema wote? Nasikia wengi wanasema ni wagandi wanapenda kusema hii maneno imenisinya. Oh, ni wamama. Lakini wazee wanakaanga kama kangumu, wanaimba tu Bwana Yesu atakuja, vumilia, vumilia. Sasa kidone wewe hautahama, mama anaweza rudi kwao, lakini wewe uko kwenyewe. Ni lazima tu uvumilie papo hapo, hata ikiwa mbaya, hata ukikuwa kwa nyumba yenye iko na moshi na nitakana upige pale, mwanaume vumilia tu, huwezi lalamika. Wewe ndio saa zingine hujalete kuni yenye imekauka. Wewe vumilia tu, machozi inatoka. Yaani hao wana wa Israeli walisema tumesinywa na mana kila siku mpaka kila siku. Na wakati mwingine kuna watu wengine wakiwa na shida, shida yao ni kusinywa na neema ya Mungu na baraka za Mungu za kuwa kanisani. Unasema tunataka kwenda kuwa kama big anga, tunataka kwenda nje kama mtu katika kitabu cha Ruth moja ambaye anaitwa Elimelech. Elimelech alikuwa na watoto wawili, mwingine anaitwa Maloni na mwingine anaitwa Kilioni. Hao watu, Elimelech akasinywa kwa nyumba ya Bwana, kulikuwa na kemei. Wakati mwingine ukiwa kanisani inaonekana hakuna raha, na wakati mwingine wewe unakaa ni lazima utubu, utengeneze, na unaona watu wanafanya dongo huko, wengine wanaruka, wengine wanafanya vile ambavyo wanataka, na unatamani kwenda huko. Nataka niwaambie wale ambao walitamani kwenda huko walikuliwa na nyoka wakafariki. Ni vizuri utosheke na neema ambayo Mungu anakupa. Mungu anajua chenye unahitaji. Wakati mwingine hata ukitafuta cheo ambaye Mungu hajataka kukupatia, hakuna baraka. Niko mchungaji wa kanisa moja huko AGC. Yeye alikuja akatubu kanisani, akasema yeye alitaka kuwa kansela zamani. Na wakati mwingine akasema hakutosheka na kuongelesha watu. Watu wakamwambia ukitaka kuwa kansela tafadhali tupatie wazee kando pombe, ingawa wewe ni mchungaji tupee. Yeye hakutosheka na ile neema ya Mungu, akaamua kuwapatia pombe. Vile watu walilewa wakasema kumbe huyu pastor ndio fake. Hatujawahi ona pastor anatununulia pombe, huyu hata asipewe kura. Alikuwa mwisho na akaacha ukansela akarudi kuwa pastor full time. Ukimuuliza tena kusimama akasema kwa sita tena. Nini najaribu kusema? Hii yenye Mungu anakupatia usisinyike naye, usione ni kidogo, tosheka naye, fanya kazi ya Mungu. Baraka ya Mungu inakujanga kiasi. Mungu will make you great, but sometimes you start small. Anakuanzishia chini akikuinua. Watu ambao wanaanzianga juu wanateremkanga na kumalizika kabisa. Kwa hivyo mimi naomba ya kwamba penye uko sasa, ile ambaye Mungu anakupa tosheka, ukiomba zaidi zaidi, baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Tosheka na yenye Mungu amekuwezesha mpaka hapo. Usitake kuwa kitu kingine, usifananishe maisha yako na ya mwingine. Vile Mungu anabariki watu ni tofauti. Vile kanisa ya Nasoko lilijengwa ni tofauti. Vile kanisa ya Chepkapecha kilijengwa ni tofauti. Ile ya Nasokol mpaka deputy president alikuja. Ile ya Chepkapecha ni wenyewe. Lakini yote ni baraka. Kwa hivyo wewe tosheka na chenye Mungu amekupa. Yenye Mungu wako, yenye amefanya, na hata ambaye ataendelea kufanya bado anafanya. Kitu kingine, walipopata baraka ya kuingia Kanaani, Badala ya kutosheka na hiyo baraka, wakaenda wakaanza kuomba miungu, wakaanza kuomba miungu na kuingia kwa dhambi, na mwishowe wakanyang'anywa baraka. Wakati Mungu amekubariki, amekupa shamba, badala ya kulima, watu wengine wanakosa kupokea baraka ya Mungu. Baraka ambaye Mungu amekupa tumia, pana lalamika, tumia. Na naomba ya kwamba Mungu akusaidie baraka ambazo amekupa tumia. Kama ni ng'ombe, chunga. Nilienda kuhubiria wamama wengine kule Kericho, walikuwa wanatengeneza pombe, lakini kahawa, majani chai wameacha imekuwa kama miti kubwa. Badala ya kutumia baraka ambayo Mungu aliwapa, wamekosa kutumia baraka. Mungu atusaidie. Kaa chini, hesabu baraka ambazo Mungu amekupa. Tumia baraka badala ya kulalamika na hata kujiunga na watu wengine. Kuna wengine wakati wa siasa anazunguka apatiwe 50, na nyumbani akipanda mboga na apande mahindi atapata zaidi ya shilingi 20,000. Ya nini kuzunguka na kukosa kuhesabu baraka ambazo Mungu amekupa? Hesabu baraka. Wakati mwingi baraka, wengine baraka Mungu amewapa, saa zingine wewe ni mwalimu unataka kukua MCA upate baraka zaidi, unakosa yote, unarudi nyumbani. Kabla hujafanya chochote, shukuru Mungu kwa baraka ambazo amekupa. Jambo la mwisho nataka kumaliza, wakati ambaye napitia shida, naona ukuu wa Mungu sio tu kwa vile alivyo. Naona ukuu wa Mungu ni Mungu ni mkubwa kushinda kwa shida yangu na matatizo yangu, sio tu kwa sababu ya chenye ametenda, pia kwa sababu ya yale ambaye atatenda. Mungu hajamaliza kwa na mimi. I am always half baked. Nataka nikwambie Mungu hajafikisha wewe mwisho, bado kuna baraka mbele. Usianze kufa moyo na kuvunjika moyo na kusema nimefika mwisho. Kuko na baraka mbele katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie ya kwamba chenye Mungu atakutendea bado anafanya kazi na wewe. Siku moja Mungu bado anafanya kazi na Chepkapecha. Miaka mingi mliomba bila kanisa, wakakuja wakajenga hii semi permanent. Baadaye mtumishi wa Mungu senior, Mungu akimuongoza akalete greda ikatengeneza hapa. Baraka ilikuwa inakuja mbele. Baadaye wakaweka mabati, lakini kumbe bado haijatosha. Baadaye Mungu ametusaidia, tumeweka blocks kando. Baadaye madirisha inakuja, na baadaye tutaombea pale kwa kanisa safi. Hata sisi tutaombea kwa micro, tutahubiria kwa microphone. Wachana na hii ya kuti peke yake, hata microphone tutakuwa naye. Nataka nikuambie, mtu akikuambia chenye unapitia sasa, mwambie baraka ziko. Nikimalizia nataka kusema kulikuwa na mama moja. Huyu mama na bwana yake, ingawa alijitolea kwa kanisa, fungu la kumi, sadaka, hakuwahi kuwa na shamba, aliishi tu kwa nyumba rentals. Watoto wakasoma mpaka university, watu wakachekelea huyu mama, wakasema huyu mama atakuwa na aibu wakati watoto wake wataletewa mahari wasichana. Anasema watapokea mahari kwa landi, aibu ile haijawahi tokea, yaani aibu ile nyomani. Lakini huyu mama alikuwa anawaambia, mimi yangu najua Mungu atanitendea, hata kama nilandia hapa Mungu atanitendea. Siku moja huyu msichana alipoenda university akapata kazi. Alipopata kazi akapotea miezi 6. Ndio watu wakacheka zaidi, wakasema, huyu mama alijifanya anaomba na vitu ya kanisa. Angalia sasa msichana yake amepotea. Kumbe huyu msichana alipopata kazi aliamua kusave. Akasema mimi nikienda nyumbani sitaki mama yangu akae kwa landi tena. Baadaye kulikuwa na ile simu kitambo, wakapiga simu kwa jirani huko, akaambia mama, ambia mama atafute shamba eka moja. Sasa mama hakujua hata ni yake, akafikiri saa zingine ni rafiki ya msichana yake anataka kununua shamba. Yeye kwa maisha yake hajawahi shika pesa ya kununua shamba. Lakini Alikuwa anaomba Mungu amfungulie njia. Mungu bado anafanya kazi kwako. Huko mbele kuna kitu kizuri ambaye anatupangia. Hata Chepkapecha vile mmejenga kanisa, kuko na kitu mzuri mbele. Mimi tulijenga kanisa moja inaitwa St. John's Kiminini. Ilikuwa na nyumba mabati 4 mlimani, yaani hata mguu ukilala inaweza toka nje. Karibu niite Bishop Stephen Kewasisa akiwa askofu wangu afungue nyumba yangu, lakini akaniambia, padri, hii ni kitu gani hii tena? Nikaacha, nikasema sita tena, wacha nipambane na shida yangu. Kwa sababu kusema kweli tena ilikuwa karibu na store. Siku moja tulipotembea na watoto na msichana hapo hapo akaniambia, "Dadi, nyumba yako ni fake." Na unajua huko usipokanda, sikukuwa nimeona, usipokanda nyumba ya Mount Elgon dudu inakushika. Sasa padri alikuwa na dudu unge. Lakini kumbe Mungu, ukifanya kazi ya Mungu kuko na kitu mzuri mbele. Watu wakaambiwa watoe mabati ya kanisa ya St. John's Kiminini. Hata mimi sikuwa nimewahi nunua mabati hata moja, kwa sababu hiyo nyumba ilikuwa nyumba ya mfanyakazi yenye baba alijenga, sikuwa nimejenga. Hata mimi nikajitia moyo, nikasema nataka ninunue mabati ngapi? 5. Unajua kununua mabati ya kanisa, hata dirisha ya kanisa ni ya maana sana. Unajua maombi tunajua inaendaga yum. Yum ni wapi? Si ni juu. Lakini inapitia kwa mabati. Na ingine inaenda kupitia kando. Inapitia kwa hiyo madirisha. Hata unafikiri Mungu akibariki mwenye aliomba, we mwenye ulitoa dirisha Mungu atakusahau? Na mwenye alitoa mabati? Hapo ndio penye tunapata baraka hapa mbele kwa kujitolea. Hata mimi nikajitia, nikajikaza. Nikasema hata mimi nitatoa mabati 5. Ilikuwa siku hiyo 6,000 na ngapi ile mabati ya guard sheet. Hata mimi natoa mabati 6. Karibu majaribu inaingia, nasema hata wewe mchungaji hauna nyumba, kwa nini utoe mabati 5? Lakini nikasema mbele ninaendelea. Hata hii mawazo acha ipite, mimi natarajia baraka iko tai. Wapokuwa tunasema real time mbele. Hata kama ninasumbuka hapa mbele, niko na baraka. Si nikatoa mabati 5. Hata kama siku hiyo nilikosa kula nyama, nikakosa kula mandazi, na unajua kitambo mandazi na mkate ilikuwa tamu. Nilipotoa, Mungu akanisaidia hata mimi nikajenga. Ingawa si mabati 5 yenye nilitoa, Mungu alizidisha. Nikajenga ya karibu mabati 50. Kwa sababu Mungu anabariki. Wakati unapojitolea kwa kazi ya Mungu, Mungu anabariki. Hapo mbele Mungu anakuongoza. Hapo mbele Mungu atakulinda. Hapo mbele Mungu atabadilisha mambo yako na atakufungulia njia. Mungu wa amani awabariki. Saa zingine ulikuja kanisani umesumbuka, lakini nataka ukumbuke Mungu ni mkubwa kushinda Nyaril, kushinda Kombelelio, kushinda Siden. Yeye ni mkubwa. Na ukumbuke vile Mungu yuko. Kumbuka vile Mungu anatenda na kumbuka vile Mungu atatenda. Saa zingine kuna jambo inakusumbua, nataka niombe pamoja nawe nikimaliza. Simama kwa imani, nikuweke mbele za Bwana. Mungu afungue na atende jambo. Hata wakati watoto wanapoenda shule, Mungu afungue na atende jambo. Nataka tuombe na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Wakati mwingi tunasumbuka, lakini umetukumbusha ya kwamba wewe ni nani kwetu wakati tunasumbuka. Wewe ni Mungu ambaye ni mwema, Mungu ambaye una huruma, Mungu ambaye una uwezo. Baba mwema, utubariki, uwe pamoja nasi, utuongoze, tenda mapenzi yako. Wale ambao wanahitaji wafungulie njia, uwafungulie njia. Wale ambao ni wadhaifu waponye. Wale ambao wanasumbuka uwatulize. Baba mwema, tuacha baraka, wacha amani Tuacha uponyaji yako iwe juu ya watu wako, utusaidie na utuongoze kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Mungu wa amani awabariki.